Tuondoke au umechoka?
Hata sijachoka, ila nilikuwa naomba utie suna, my love.
UPOFU WA HISIA, giza ndani ya mwanga, ninaona, lakini siwezi kugusa. Mapigo ya moyo yanapiga taratibu, kama mlango wa matumaini umefungwa na kufuli. UPOFU WA HISIA, giza ndani ya mwanga.
Anaya, Anaya, Anaya. Bwana Anaya, bwana usiwe hivyo. Anaya, hey.
Mapigo ya moyo yanapiga taratibu,
Baby. Masiara.
mlango wa matumaini umefungwa na kufuli.
Hamna bwana. Anaya, Anaya mama.
Maneno matupu hayana uzito, kama hewa baridi inapuliza usiku. Sauti zako sasa ni ndoto tu, zikinitesa, zikinitesa kwenye giza kuu. UPOFU WA HISIA, giza ndani ya mwanga, ninaona, lakini siwezi kugusa. Mapigo ya moyo.
Ah, Labani.
Inakuwaje mwanangu? Leo nakuona tu mapema kwenye ubora wako.
Unajua siku zote wanasema ili uweze kutimiza malengo, lazima uiheshimu mipaka ambayo umeiweka juu ya malengo yako. Vipi lakini, habari za toka juzi?
Mambo yanaenda vizuri, lakini kama unavyojua sasa hivi mambo yamekaza kaza. Ya business kuna namna imesimama kidogo. Lakini mdogo mdogo napata 200 300 hivyo.
Uhakika Mungu hamtupi mja wake.
Ya, ni kweli kabisa. Kuna mzigo wako nilikuwekea, kwa hiyo acha nikuletee.
Ah, sawa. Nashukuru sana brother, na siku nyingine niwekee hivyo hivyo.
Usijali.
Poa, basi tutasomana au vipi?
Karibu.
Wewe umefuata nini nyumbani kwangu hapa? Au unadhani kuna upuuzi wowote unaweza ukaongea nikakuelewa?
Anaya, kwa nini unanivisha ngozi ya chui angalia kuwa mimi ni swala? Mimi sio yule Alex aliyekuwa nakuumiza kipindi kile. Mimi ni mpya kabisa Anaya, nimebadilika.
Njia uliyotumia iliyokuleta nyumbani kwangu na hiyo hiyo ndo utokee. Toka, sitaki kukuona.
Lakini kumbuka mimi na nyie tushaumaliza ugomvi wetu. Sio maadui tena, na mbadala wake sisi ni marafiki.
Kuwa rafiki wa mume wangu haimaanishi unaweza kuwa rafiki yangu. Naomba uondoke hapa kwangu. Toka.
Siwezi kuondoka. Moyo wangu umejitahidi kuvumilia maumivu, ila mpaka dakika hii sina budi kusema uvumilivu umenishinda. Siwezi kukaa mbali na wewe.
Iwe kwa dawa ama kwa fimbo, iwe kwa dua ama kwa ndumba, mimi sio wako tena.
Sasa nisikilize kwa makini. Leo nakupa muda kabla ya saa 11 na dakika 30 PM. Wewe umenipa jibu kuwa uko tayari kunirudia. La sivyo, wewe kinyago wako unaidai kuwa ni mume wako. Mara yako ya mwisho kumuona akiwa hai itakuwa ni leo alipokuaga anaenda kazini kuitumikia adhabu yake.
Alex, naomba tuheshimiane. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Naona kivuli bila mwanga, siga ya jua linapozama, na moyo unalia kwa ukimya. Hakuna tena, hakuna tena sababu ya kulilia. UPOFU wa hisia, giza ndani ya mwanga, ninaona lakini siwezi kugusa. Mapigo ya moyo yanapiga taratibu kama mlango wa matumaini umefungwa na kufuli. Maneno matupu hayana uzito kama hewa
Hello,
Halo, nani mwenzangu?
baridi
Namba ngeni.
sauti zako sasa ni
Alex hapa.
Wewe umepata wapi namba yangu?
ndoto,
Futa namba yangu haraka sana. Sitaki mazoea na wewe.
Kuku siku zote huonekana kama sio mwelewa, Lakini huwa ikifika siku yake ya kuchinjwa huitambua. Mbona hujanipa jibu langu mpaka sasa hivi?
UPOFU wa HISIA, giza ndani ya mwanga, ninaona lakini siwezi kugusa. Mapigo ya moyo yanapiga taratibu, kama mlango wa matumaini umefungwa na
Shwari. Nyama, muda umeenda saa, mimi ni adjustie tu chochote hapo.
Siwezi kuzama milele.
Harufu ya hena mikononi mwako ni ndoto ama kweli, umenifanya wa kwako.
Ah, mapenzi ya kweli ya roho na mwili, tumeunganishwa kama maji na mto.
Ah, mapenzi ya kweli milele hatutajili. Wewe ni wangu nami ni wako.
Wewe ni jua baada ya mvua, tabasamu lako linanifuta machozi yangu.